Mheshimiwa Gakuya, viongozi wote ambao wamefika hapa wakiongozwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, wale ambao ni viongozi wetu wa kidini, nyote ambao wamefika hapa na wasalimu kwa jina la Yesu, hamjambo. Naomba kama unaniona unipungie mkono. Salamu ya mama Muchiri, tunasema alale mahali pema peponi. Mimi ndio Sifuna. Mnaniona vizuri? Mimi ndio Sifuna, katibu mkuu wa chama cha ODM, seneta wa kaunti ya Nairobi na naibu kiranja wa walio wachache kwenye bunge la Senate. Nimefika hapa, unajua kuna watu wanataka kutuambia matanga gani tunaweza enda, harusi gani tunaweza enda, na wanataka kutuchagulia marafiki na maadui. Sisi wa Nairobi, sisi ni familia moja. Huyu Mheshimiwa Gakuya ni mbunge wa Embakasi North. Kule Embakasi North, kama hamjui, walichagua senator wa ODM, wakachagua MP wa UDA, wakachagua MCA kule Dandora 4 wakaweka ODM, Dandora 3 wakaweka UDA, hiyo ingine wakagawa vile wanataka. Wana ODM, wana DCP, wana ODM, wana UDA, wana Wiper. Nairobi wote walipewa nafasi. Wacha niwaambie, Nairobi ilituma jumla ya watu 19 kwenye bunge. 17, 18 actually members of the National Assembly and one senator. Kwa hiyo group ya watu 19, kama hamjui, iko Waluhya, iko Wajaluo, iko Wakikuyu, iko Wakamba, iko Wasomali, tulichagua mpaka Mgiriki. Women rep wa Nairobi ni wa wapi? Ni wa Greece. Sasa ndio mjue sisi zote Nairobi ni ndugu. Huyu ndugu yangu wakati anachaguliwa Embakasi North, mimi nilishinda kiti ya senator Embakasi North, huyu hapa, na hakuna siku hata wakati tunafanya campaign tuligwaruzana na yeye. Mheshimiwa Gakuya, hata watu wa ODM ambao wanaishi kule Embakasi North walikupigia kura. Hata wao wakati unafanya maendeleo wananipea ripoti kama Secretary General, wananiambia basari unagawa mzuri, wananiambia maendeleo unapeleka kila mahali. Si ati kwa sababu Dandora 4 hawakuchagua mtu ya UDA kama MCA ati hampati maendeleo. Wanapata. Wale wapati wakuja waniambie leo. So sisi tunataka kusema kama watu wa Nairobi, sisi ni timu moja, na wakati kuna masuala ambayo yanahusu Nairobi tunasimama sisi sote kwa kipamoja. Mwaka uliopita sisi wote ambao tumechaguliwa kwa bunge, 19 of us, wakati ambapo tuliona kwamba recruitment ya jeshi sio fair kwa watu wa Nairobi, wanatupatia centers kidogo, Mheshimiwa Gakuya alikuwa wa kwanza kuweka sahihi. Tulienda mpaka kotini kustaki serikali ya Kasongo kumwambia lazima tupewe fairness pale Nairobi, vijana wetu pia wapate nafasi. Mheshimiwa Mawathe yuko hapa, alitia sahihi. Mheshimiwa Mark Mwenje na wote ambao wamechaguliwa. Nataka Mheshimiwa Gakuya, kwa niaba yangu mwenyewe, kwa niaba ya watu wote wa Nairobi, kwa niaba ya chama kizima cha ODM, niseme pole kwa kumpoteza mama yako. Kupoteza mama ni kitu kichungu sana. Na Mheshimiwa Gachagua, sisi huwa tunasimama pamoja. Hata mara ya kwanza mimi na wewe kupatana kwenye hafla kama hii, tulikuwa Nyeri kwa ndugu yangu huyo amekaa nyuma yako, Mejja Donk, tukisindikiza mzazi. Tumeenda mpaka kule Ukambani kwa ajili ya kumsindikisha mzazi wa Mawathe wakati alikufa. Wote ambao wamewahi kupata msiba kama huu, huwa tunajitokeza sote kama wana Nairobi. So mtu asiniulize nafanya nini hapa. Unajua moderator, kuna watu wamechaguliwa constituencies ambao familia yao peke yao is big enough kufikisha kura 15,000, mtu anakuwa mbunge. Pale Nairobi lazima uchaguliwe na kila mtu. Mimi Sifuna nimepigiwa kura pale Nairobi na kabila zote zote, ndio ukuwe senator wa kaunti ya Nairobi. Wakamba lazima wakuunge, Wakikuyu lazima wakupigie, Waluhya wakupigie, Wajaluo wakupigie, Wahindi wakupigie. Bila kura yao hauingii. So Pale Nairobi hatutaki kuambiwa mambo na watu ambao kwa kijiji yao peke yao, kijiji tu wako familia yao wamezaana sana, wamefikisha watu 3,000 wanakuchagua unakuwa mbunge. Nairobi is a different issue, na sisi tunaishi pamoja. Mimi nimesema sitakubali mtu anichagulie marafiki zangu, sitakubali mtu anichagulie maadui wangu. Wewe kama uko na shida na Methu kwa sababu huwa anyoi, hiyo ni yako. Mheshimiwa Methu, mimi Disemba nilikuwa nyumbani, nimeenda kuona wazazi. Kule Western ni one term. Sasa unajua nyinyi huwa mnaringa ati nyinyi ndio wenye one term. Nataka kuwaambia kama katibu mkuu wa chama cha ODM, maeneo yote ambayo yalikuwa naunga baba Raila Amolo Odinga yamechoka na Kasongo. Wote wamechoka na Kasongo. Nimeingia hapa, nilikuja mapema kidogo nikapata fursa kukutana na watu wanachuna majani chai hapa. Wananiambia vile Makasongo ameingililia mambo ya majani chai hapa mpaka ameharibu soko ya majani chai. Soko ile mlikuwa mnapeleka Sudan kwa sababu ya hii vitu yake imeharibika, hakuna. Ile mbolea badala ikuje Julai inakuja Disemba. Ama nilikuwa naambiwa uongo? Nimeambiwa mnaletewa hapa sheria waongeze ushuru kwa majani chai, sijui management fees, sijui nini. Vitu mingi iongezwe hapo kwa sababu ya kumaliza mkulima mdogo hapa. Na wewe moderator emeritus umetuambia, umetupea challenge hapa kama viongozi. Umesema kwamba sisi kama viongozi lazima tuzungumze kwa niaba ya vijana, kwa niaba ya kina mama, kwa niaba ya wazee, kwa niaba ya mwananchi, mpaka sauti zetu ziweze kusikika. I want to assure you ya kwamba mtu kama Sifuna huyu ukimwambia aongee ni kama kutuma samaki akaogelee. Hiyo ndio kazi yangu. Na nitajificha nyuma yako, nikisema jina yako kwa bunge usiniruke. Nitasema moderator wa Interfaith Council aliniambia niseme hii mambo, si ndio? Bunge, National Assembly ndio wanatoa pesa kila wakati ya kufanya mass registration ya voters. I want to assure you moderator, wakati mass voter registration itatangazwa, sisi vijana ambao umeona tukisimama hapa mbele ndio tutaongoza hiyo sherehe ya kuhakikisha vijana wetu wote wanachukua kura. Tutakuwa pale. Huko Nairobi wanajua Sifuna ni waziri wa sherehe. Unisamee moderator. Hizo mashini za kuandikisha wananchi vijana tutaingiza kila mahali mpaka huko Quiver zitaingia. Hao wanajua Quiver ni wapi. Kwa sababu project ya kupeleka Kasongo nyumbani haitaki mchezo. Lazima tukue deliberate about it and we are going to rescue this country. Na mtu asiwadanganye hapa ati oh sijui nini. I want to say any person can build a road. Anybody can build a house. Dictators build roads, dictators build houses. It takes a true patriot with values to build a nation. What we are trying to build is a nation. I'm telling you. Mtu ambaye anaheshimu demokrasia bado anaweza kujenga barabara. Mtu ambaye haui vijana bado anaweza kujenga barabara. Kwa nini mna insist huyu mtu ambaye anaua watu aendelee? Mimi najua Kenya hii it cannot afford another 5 years of William Ruto. It cannot afford another year of William Ruto. Na nataka nimalizie kwa kusema, kwa sababu mmesikia watu wakisema hapa Sifuna anaelekezewa maneno. Hii vita yote unasikia nikipigwa ndani ya chama cha ODM ni kwa sababu moja tu, nimesema Ruto one term. Na nina sababu. Mimi najua siasa ni ushawishi. Mheshimiwa Rigathi, unajua nimekuja hapa, nimesikia nyinyi mkiongea, nilikuwa nacheka tu hapo nikiwa nimekaa kwa sababu unisamee tu, lakini lazima niseme hii. 2022 tulikuja hapa kwa hao watu wa Mlima. Ai, tukajaribu kuwaingiza box wa. Tukaambia hao watu baba akiingia masomo ni bure kutokea chini mpaka juu. Tukasema matibabu itakuwa bure kutoka chini mpaka juu. Tukasema tutawadunga 6,000 kila mwezi. Mazee mlikuwa mnatuangalia tu. Mnatuangalia tu. Alafu ule jamaa mwingine sijui nani alikuwa amemfunza Kikuyu. Hako tu mwadhani ya gosho. Akiingia hapa bana, nyinyi watu mnasema huyo ndio tunataka. Sasa saa hii nasikia vile mnaongea, naona mambo si mbaya. Mambo si mbaya. Lakini lazima nitoe shukrani.
Unajua watu wengi wamesahau Mlima Kenya hii kwa mara ya kwanza Baba Raila Amolo Odinga alizoa kura zaidi ya milioni 1. Na ndio maana mliona nikipigia Uhuru Kenyatta asante, kwa sababu alitusaidia. Mlitusukuma, lakini alitusaidia. Wengine walikula pesa ya Uhuru Kenyatta sawa sawa. Mimi najua kama katibu mkuu, pesa nyingi ambaye tulifanyia campaign ilikuwa inatoka kwa Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Alitusupport kihali na mali, ni ukweli. Lakini sasa si saa hii kuna mshenzi mmoja ametambua kwamba kuna ubaya ya pesa ya Uhuru Kenyatta. Nataka niulize Junet. Wewe Junet, pesa ya Uhuru ilianza kuwa mbaya siku gani? Siku ile ulikuwa unachukua hiyo pesa na hata yote hukuleta kwa chama, ingine ulikula peke yako na mabibi yako. Siku ile tutaanza audit ya uchaguzi wa mwaka 2022. Ni vizuri umeanzisha hiyo debate, kila mtu aseme ile kazi alifanya 2022. Wewe ulikuwa unakula pesa ya Uhuru badala ulipe agents, ukaacha hawa kina Wamunyoro wakatupiga 10-0. Saa hii tunalia huko nje. Kama sio wewe Junet, tungekuwa kwa serikali. So mimi huwezi nitisha bwana. Hawezi kunitisha. Wanasema Nairobi, ukipata sponsor mpya usianze kutukana ule alikutoa kwa bed sitter. So mimi nataka nikamilie hapo. Niwaambie Mheshimiwa Gachagua, hakuna mtu ambaye ana uwezo ya kunifukuza ndani ya chama cha ODM. We tulia tu. Sisi Waluhya tunasema mkienda kuwinda mnyama ambaye amekuwa akikula kondoo, anakula kuku yako, hamuendi wote kwa laini moja namna hii. Sijui kama mnanielewa. Mnanielewa? We ingilia hii pande, akifikiria ni wewe, anasikia amepigwa mshale ya kifua. Anasikia mwingine amemshika shingo, mwingine amemshika mguu, kidogo kidogo fisi wapi? Chini. Kwa hivyo mimi nataka mkae ngangari. Sisi ndani ya ODM tunaamini kile kitu baba alituambia. Hakuna siku baba alituambia tuunge mkono William Ruto 2027. Hakuna. Hakuna. Na kwa sababu watu wamekuwa wakisema ile vitu baba aliwaambia, hii mwaka hata mimi nataka kusema ile vitu baba aliniambia. Baba aliniambia Kasongo 2027 home. Asante sana, Mungu awabariki.
Asante Senator Sifuna kwa kufichua yale ambayo baba alikwambia. Sasa wamebaki watu wawili tu warefu ndio mzungumziwe na His Excellency the Deputy President. Na kwa hivyo hakuna mengine, lakini wale watakaokuja hapa tafadhali muombe William Ruto asifunge Kiganjo Police College. Manake sasa anataka kufungua nyingine Baringo ili uchumi wa Nyeri pale ufilisike, watu wetu waumie, lakini hatutamkubalia. Ndatigia andũ erĩ na othe o ũrĩa ndonete rĩa mbere ndonaga tarĩ kĩndũ akinyĩte. Ndona Gakuya rĩa mbere ndeciragia nĩ kanyamũ akinyĩte, ngĩona akinyĩte thĩ. Ndona gavana rĩa mbere Kang'ata ndona tarĩ kanyamũ akinyĩte. Andũ acio no matigarĩte. Na gavana Kang'ata, ukija hapa ni vizuri ujue MCAs wote wa Murang'a ni watu wa Riggy G. They cannot impeach you hata William Ruto akiwapatia pesa ngapi. Kwa hivyo kama wewe ni one term, uanze kusema one term. William Ruto akipatia MCAs wa Murang'a pesa, wataitwa na Riggy G na waambiwe you cannot impeach Governor Kang'ata. Koguo tiga gũcoka gwĩtigĩra, ugaga mũndũ ũcio nĩ one term, gũtirĩ kũndũ ũngĩthiĩ. Asante sana, na kwa hayo yote nataka sasa niite Mheshimiwa Gakuya ndugu yetu ili atuitie gavana, kisha wapange vile watakavyoita Riggy G His Excellency. Karibu sana ndugu yangu.
Thank you very much, Senator wangu. Hata mimi sina mengi ya kusema kwa sababu ya muda. Nataka tu tutamatishe hii sherehe. Imekuwa sherehe ya kufana sana. Nataka kuwashukuru nyote ambaye mliwacha kazi zenu mkapata nafasi hii ya kuja tumsindikize pamoja huyu mamangu mzazi hii, kwa sababu Mungu alimpenda zaidi kuliko vile tulimpenda. Mimi tu nikiongeza weight ya Nairobi kidogo, vile Senator Sifuna amewaambia, Nairobi rada ni hiyo na itaendelea namna hiyo.
Na ni mzuri tujue Nairobi is a cosmopolitan na ni dunia ya Kenya mzima. Na wakati tunaona sura ya Kenya Nairobi, tunajivunia kwa sababu Nairobi ni capital city. Na yangu ni kuhakikishia kwamba Sifuna mahali amekamata steering, sioni mtu wa kumwangusha. Na mimi najua ataleta ODM mahali inafaa. Kwa hivyo Kasongo akisikia kukata ODM nusu, apate kipande aende nayo, lakini chama awasie Sifuna, Sifuna amalize basi, kwa sababu unafikiri ni nani anaweka, who is a custodian wa vitu vyote vile zinaitwa za stakabadhi za ODM ziko na SG na ndio mwenyewe yako hapa. Kwa hivyo mimi najivunia nikiwa na Sifuna ni dume na ni dume. Na kuna rafiki ingine yangu anaitwa Babu Owino na ni rafiki yangu, hata kama ako kwa kinyang'anyiro ya governor, tutaenda on a what we call healthy competition, na Nairobi itaamua, na Nairobi ikiamua itakuwa namna hiyo. Lakini ni mzuri niwaambie, ni mzuri ndugu zetu wale tunaita akina Sifuna na ile inaitwa Kenya moja yote wailete hapa upinzani, tuweze kupeleka Kasongo kwa muoso moja. Ile kitu nitaomba madugu zangu, tusije tuka create third force. Third force itakuwa ni ujanja wa William Ruto kujificha na kutuchochea na kutukata nyuma. Kwa hivyo ningeomba, third force is not a solution. What is required is a unity and a unity of purpose, and I am sure leadership of Sifuna, I have a great confidence in it, and I am sure he is a perfect driver, and he will be able to drive this ODM bus to where it deserves, because it does not deserve to Sugoi. It serves somewhere else. So Sifuna na ndugu yangu, Babu rafiki yangu, sisi wote kama Nairobi lazima tutaongea lugha moja. Na raundi hii tafadhali wacha Nairobi isimame mahali ilipo, kwa sababu Nairobi ni upinzani. Na Nairobi tukiungana na Sifuna na tuungana na timu yote ya kina Babu, tutapea upinzani milioni 1.5 ya kura. Na raundi hii tutavunja rekodi ya Kiambu. Kiambu will be number 2, Nairobi will be number 1 this time round. Na kwa hivyo hiyo umoja itakuwa wa muhimu sana. Ile jambo nitasema leo, Nairobi tukiweza kuwinda munaisahau. Leo hatuna kawaziri hata kamoja, na ule PS tulipewa ni mtu wa Sugoi. Kwa hivyo nasema mipango ya mikakati ikipangwa ipangwe na Nairobi ipewe nafasi yake. Kwa hivyo ni hayo, na ningesema ndugu yangu Riggy G wakae atafute kikao, aite Sifuna hapo, aite hiyo timu na hapo, wazungumzage na hapo nyuma ya hema, tuanze kupanga safari tukielekea mbele, kwa sababu nakuambia Sifuna ni ndume and we cannot wish him away because he has his position. Na Nairobi hata tukisonga mbele, Sifuna akisema anataka kulinda hiyo kiti yake ya seneta, hata mimi nitaiunga mkono 100 kwa 100. Kwa hivyo mimi nataka kusema nyote vile mlifika hapa, hiyo biashara ya hiyo mtu wa Sugoi, mimi nataka kuambia leo mkiwa hapa, haswa watu wa mlima na watu wa jiji, mjue wale watu wanataka kutuelekeza turudi Misri, sisi hatutarudi kukula malenge huko, na malenge hatutarudi kukula. Na William Ruto kwa news ya leo ni mzuri ujue there is a declaration today kwamba wewe utakuja na pesa ile umepora Kenya, na sisi tutakuja na jiwe moja kama Daudi, na tutakugonga wewe kama Goliath, moja tu tumalizane na wewe. Kwa hivyo hakuna kitu tunaogopa, na nakuambia hutashika Kenya mateka. Na wewe kwa sababu umemaliza kuwa vijana, sasa tunaona umeingilia wanasiasa. Wewe jua hata ukiwamaliza lazima safari itamalizika na utalala nyumbani Sugoi, na wewe ni one term. Nataka nimalizie hapo, niseme nilikuwa na wazee sijapea nafasi, lakini mzee mmoja yule wangu wa kule Dandora anaitwa Agatha, kuja hapa, utaongea, utasema jina, uko wapi? Are you there? Kuja hapa.
Wagathago, kwa niaba ya Embakasi, wewe tusema jambo moja tu nikisimama hapa.
Bwana asifiwe. Mimi nataka kumshukuru huyu mama aliyezaa kiongozi huyu. Huyu mtu anaitwa Gachagua, kama nyinyi watu huyu anaitwa Gakuya, nyinyi kama hamujui, mjue leo. Amebadilisha Dandora inakuwa kama Westland. Na kama akichaguliwa governor wa Nairobi, Nairobi itakuwa kama Singapore ama kama the best city in the world. Na nyinyi watu wa Embakasi North, nataka kuwashukuru sana sababu ya kuchagua huyu mtu. Fanya kazi. Unaona ameunganisha ma MCA wote na kiongozi wetu mkubwa anaitwa Gachagua. Ndio huyu tuko na yeye na anatulilia. Gachagua huyu ni kama wewe, analia watu wetu. Watu wa Embakasi North, watu wa Nairobi, tutachagua Gachagua. Gakuya, mkono juu. Basi sina mengine ila kumshukuru mama ya huyu aliyezaa huyu. Hata kama ameenda, ametuachia mtu ambaye kama hakumzaa hatungekuwa na yeye. Thank you very much.
Thank you very much. Thank you, Moraz. Niliona DCC wangu akiwa hapa, na kwa sababu hakuinuka wakati wengine, inuka tu nikutambue. Uko, are you within? DCC Embakasi North. Uko wapi? Oh, nashukuru sana na tuko pamoja, na nashukuru kupoteza kuwa na muda wa kuungana na sisi. Mungu akubariki. Nataka kumalizia na mtu mmoja, ndugu yangu anaitwa PS Saitoti. Tafadhali, uko wapi Saitoti? Si ungekuja tu hapa nikupe nukuta nusu nusu nusu, acha afike tu. Kuja kuja haraka haraka Saitoti. Sitaki useme ati nisikutambua Jabiri. Wacha nikutambue. Dakika moja tu, my friend. That's a minute.
Familia ya Gakuya, Riggy G, gavana wa Murang'a, maseneta walioko hapa, hamujambo. Mungu ni mwema na kila wakati. Jambo yangu ya kwanza ni kuipa hii jamii ya Gakuya pole kwa kumpoteza mama yao, lakini hata tunapompa pole tushukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alimpatia 77 years. 77 years sio miaka michache. Ameona marais 15 wa Amerika kutoka Harry Truman mpaka Trump. Ameona marais watano wa Kenya. Ameona vita ya Mau Mau, alikuweko wakati Mau Mau. Kwa hivyo tunashukuru. Nataka kusema mimi ndio chairman wa Jubilee. Na Jubilee iko katika United Opposition, na ndio wakati Uhuru alifanya mkutano hapa Murang'a mwaka uliopita, nyamaza kama maji ya mtungi. Kwa hivyo tuko katika United Opposition, na ule msichana alikuwa hapa, ile anasema Lamu, mimi nimeenda Lamu. Lamu ya kwanza kuwekwa Lamu iliwekwa na Uhuru Kenyatta. Lamu Port ilijengwa na Uhuru Kenyatta. Sasa kama Uhuru alijenga Lamu huko, Lamu yuko Lamu na akajenga port, Kasongo amefanya nini Lamu?
Thank you very much, Saitoti. Bora tu nikutume umedeclare. Nikuona kama kuna dalili ya Matiang'i kwenda safari peke yake. Wewe kama wazee mkalizeni chini na umwambie akaenda barabara zake ataangukia patupu. Kwa hivyo aungana na wenzake madugu zake ili tuende safari moja, ili Kasongo aye ni muosho moja asubuhi na mapema. Wacha nichukue wakati huu nimualike gavana wa Murang'a ili atualikie kinara wa DCP Rigathi Gachagua.
Excellence, the Second Deputy President of the Republic of Kenya, Rigathi Gachagua, the chief guest ambaye ni Bazu, tuko na senator wetu, pia tuko na Mheshimiwa Munyoro, members of parliament, other senators, including Sifuna, the church na Cristiano. Ngai nĩ mwega. Wa mbere njuge kĩhinda gĩkĩ nĩ kĩa holiday ya mwaka mwerũ, no ndĩraugire kaba holiday ĩrũgame njũke mathiko maya mwega. Gũthurwo mĩaka rĩu nĩ hakuhĩ 25 ti ithako ma Nairobi na ũgatungatĩra andũ aya ngũkwacua Ngai nĩ agũkũrathima nĩ ũndũ wa kĩo gĩaku. Ngwenda kuga atongoria arĩa mauma haha maũndũ macio mwaria nĩ mwaragia maũndũ mega na maũndũ tũthikagĩrĩria. Nĩ ũhoro wa ma atĩ SHA ĩna thĩna, ũcio nĩguo ũhoro wa ma. Ta rĩu ithuĩ Murang'a County nĩ ndaigua mwagweta program ĩyo tũkoragwo nayo tũheaga andũ kandi mathiĩ thibitarĩ. Ithuĩ nĩ kũrĩha tũrĩhaga SHA na tũtirĩ na thirĩ wao, no rĩrĩa twaheagia thibitarĩ ici ingĩ andũ arĩa moka na kandi ya SHA tũkamatungata tũgacoka tũga claim SHA. No thaa ici SHA ĩna thirĩ witũ wa mirioni 250. Mbeca icio nĩcio twagire kũhũthĩra tũmũgũrĩre ndawa, tũmũgũrĩre reagents. Rĩu rĩrĩa SHA yaga gũcokia mbeca icio, ũcio nĩ thĩna kũrĩ ithuĩ. So ukweli ni kwamba ile maneno mnaongea, kwa mfano hiyo ya SHA ni ukweli, iko shida katika SHA. Hiyo pesa tunahitaji ili tuweze kureplenish our medicine. Na si Murang'a tu, hiyo shida najua iko Kiambu, iko Kirinyaga, iko Nairobi, iko Kenya yote. Koguo ũguo mwaragia mũkorwo mũkĩarĩria on behalf ya andũ arĩa aingĩ. Ngũrĩkia na kũmwĩra ũũ, nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moragia Kang'ata wĩ mwena ũrĩkũ, no ndĩmũrie ciũria igĩrĩ. Ndĩmũrie, niĩ nĩ niĩ ndĩmwandĩkĩte ĩ kana inyuĩ nĩ niĩ mũnya? Niĩ nĩ niĩ mwandĩki nĩwe wathanaga ĩ kana mwandĩkwo nĩwe wathanaga? Nĩ mwandĩkani nĩwe wathanaga? Mũtiakĩona, inyuĩ nĩ inyuĩ mũkanjĩra kũrĩa ngarora, tondũ inyuĩ nĩ inyuĩ wandũcike akwa. Niĩ kura yakwa no ĩno no ĩmwe. Koguo rĩ, matua ma mũingĩ nĩ matua ma Ngai, na nĩ njũĩ mũingĩ ndũhĩtagia. Tũrũgame to welcome His Excellency Deputy President wake. Karibu.
Moderator wetu, retired moderator na kanisa, the family ya mama wetu Alice Wangari Gakuya, led by the MP and your siblings, governor wetu wa Murang'a, mtu ya barua, si ikifika wakati tutamwambia andike barua ingine. So na watu wetu wote na wale wamekuja, waheshimiwa, God is good and all the time. Ngeithia iciarĩra Mwathani agocwo. Poleni wachungaji, tumekaa sana. Mimi nilitaka niseme mambo kadhaa, lakini hakuna muda, kwa sababu waheshimiwa wamezungumza mambo yote ambayo tungesema. Mine ni kuambia familia pole for the loss of your mother, Mheshimiwa Gakuya, and your brothers and sisters. Nimekuja kusema pole. Moderator, we want to thank you. Siku ilisemekana mazishi itakuwa 31st. Zote tulikuwa malikizo na familia, tukaomba Mheshimiwa Gakuya aombe kanisa, mtukubalie, msongeshe kidogo, kwa sababu hatungependa huyu Mheshimiwa Gakuya azike mamake bila viongozi wenzake. Nataka niseme asante kwa kanisa kwa kukubali.
Wale wote ambayo wamefika, watu ya Kanairo, Kanairo mko? I want to thank you. Nimekuwa nikipata report vile mmekuja kushikilia Gakuya. Sisi hiyo ndio desturi yetu na utamaduni wetu. Mmoja wetu akiwa na machozi, tunakuja na kitambaa kumpanguza. Wale wote mmefika hapa, nataka niseme asante. Mheshimiwa Gakuya, take care of this great family. Now that your mother is not there, your late father is not there, hata kama unataka kazi ya kuongoza Nairobi, charity begins at home. Uchunge familia. Put this family together na mkae pamoja na mpendane. Na huyu mama tumpongeze kwa kulea watoto vizuri na kuwasomesha. Na Mũgĩkũyũ augaga ngima yumaga kĩ? Sasa hata kama huyu mama ameenda bila mimi kumjua, mheshimiwa amekuwa akiniarifu mambo ya kuugua kwake na anampenda sana. But akiwa kwa Mwenyezi Mungu ni mshukuru kwa kutuzalia kiongozi na kumlea vizuri, kiongozi wa maana katika Jamhuri ya Kenya, huyu Mheshimiwa Gakuya. Na huyu Gakuya mimi nampenda kwa sababu one, ako na msimamo. Number two, hawezi uza watu yake, hawezi uza jamii. Ndangĩendia rũrĩrĩ ũyũ nda yake. Najua hapa kwetu Bwana Sifuna tulipigania uhuru. Freedom fighters wanatoka hapa Mlima Kenya, but pia tuko na traitors for the cause. The more freedom fighters we have, the more traitors we have. Lakini uzuri, the freedom fighters are more and they always prevail. Wakishaanza safari wanamaliza. So huyu Gakuya ninamtambua kama kiongozi ambaye amesimama na watu ya Nairobi. Wakibomolewa alisimama na hawa. Hawkers wakifukuzwa alisimama na hawa. Watu ya kawaida wakihangaishwa alisimama na hawa. Uamuzi utakuwa ya watu ya Nairobi. Mimi sina kura ya Nairobi, lakini kama huyu Gakuya atafaulu, Nairobi itakaa sawa sawa. Mimi ningesema mambo mingi, lakini hakuna wakati, kwa sababu tunataka huyu mama apumzishwe. I just want to say one thing. Niseme kitu kimoja. Ndimwire andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, andũ a nyũmba itũ, mwĩkuo nyũmba no mwĩyũmĩrĩirie ona ciathira kara ona twatĩrĩrio nĩ gathongo mũkeyũmia ona niĩ ndĩyũmĩtie wa kahĩti wa kairĩtu. Sisi Bwana Sifuna, ni kweli